Kwa niaba ya maaskofu wote, tuko wengi, lakini kwa sababu ya muda naomba nimkaribishe Askofu Daktari David Mwasota kwa ufupi tu atoe salamu, alafu baadaye tutaendelea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu ndiyo hayo. Singelipenda kuzungumza mengi, lakini tulipopata hii taarifa ya Irene tuliomba uwe msiba wa amani, uwe msiba wa ushindi kama huu. Na kwetu sisi watumishi wa Mungu ni faraja kubwa kuona tunasherekea tukiwa na nguvu wote. Na tunamwombea sisi watumishi wa Mungu Mr. John Mgeta, Mungu amponye kwa haraka. Hilo ndio ombi letu sasa hivi. Tunamshukuru Mungu kwa mke wake, Mungu amemtia nguvu. Mimi hawa ni Wakristo wangu wa kwanza. Nimekuja Dar es Salaam naanza kanisa 91, wameokoka. Kwa hiyo Irene alikuwa ndio mchanga nadhani. Ndio wamekuja na baby wameokoka, na Mr. Mgeta ni ndio kwanza ameanza kazi. Kwa hiyo nawafahamu familia hii. Na niliposikia nilikuwa ni ombi langu la kwanza, fanya wepesi wa msiba huu. Na Mungu amefanya, mimi ni shukrani yangu kubwa. Lakini mwanangu kiroho namfahamu Askofu Rose, najua roho yake, najua uimara wake, kwa sababu tumekuwa naye kwa muda wa miaka mingi. Na hii nimezungumza kwa maaskofu na wachungaji, lakini hapa kuna mitume na manabii, na yupo kiongozi wetu wa mitume na manabii ambaye ni ndugu yangu, tumefanya kazi miaka mingi zaidi ya 40, tunamtumikia Mungu tangu vijana wadogo.
Amen.
Nisingeacha kumwacha kaya azungumze neno kwa niaba ya mitume waliopo hapa.
Kwa kweli
Karibu sana.
makofi kwa Mtume Dunstan Maboya.
Amen. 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 Asante. Asante, asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yeah. Na Bishop Mwasota amezungumza kwa uzito mkubwa mpaka naona giza. Amen. Lakini ningesema jambo moja tu ya kwamba ndugu jamaa wote na hasa upande wa shangazi na wajomba, tukubali ya kwamba Irene amefariki dunia. Na siku zote msiba unapotokea, hasa Mswahili jinsi alivyo, anauliza imetokana na nini? Na hiyo ndio hulka ya Wabantu wengi sana. Haleluya. Na ni kwa sababu ya kutokujua. Kwa sababu ya kuto nini? Kujua. Irene sio wa kwanza kufariki Biblia, kufariki akiwa na umri mdogo. Kulikoko na mtu mmoja anaitwa Abel. Alikuwa ni mtaua mtakatifu sana. Tena Abel alifia kwenye madhabahu. Ninamwombea Mheshimiwa akapate kuinuka, sema amina.
Amen.
Naye akapate kuwa na ushuhuda wa kusema kwamba nikiwa kwenye kitanda kama Ayubu nimeuona wema wa Bwana.
Amen.
Kwa maana Ayubu hakuhudhuria mazishi ya watoto wake, alikuwa kwenye homa kali, lakini akasimama. Sasa naomba kimoja, usiwe na huruma za kindengereko, sema amina. Hapa tunazungumzia masuala ya imani. Nataka nitoe congratulations for this family. Na Mungu aliona kabisa you are capable. Amen. Na ndio sababu unaona watu wengi wamejaa hapa wote kucelebrate. Na hii celebration ni kubwa sana. Kuna watoto leo wanazikwa hawajulikani wamefukiwa wapi.